Mvua mtazamaji ngali tele katika maeneo mengi ya nchi. Nikitumai ubuheri wa afya na kukaribisha kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi leo usiku. Hali sawia inatarajiwa katika maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Nairobi, maeneo ya kati na maeneo ya mashariki kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua sawia na mwambao wa pwani. Na kesho asubuhi kutakuwa na mvua itakayopishana na vipindi vya jua katika maeneo mengi ya nchi kuanzia kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, Garissa, Wajir, Isiolo na viunga vyake hadi katika maeneo ya Nairobi, maeneo ya Nyeri na maeneo ya Meru. Mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa na kupisha vipindi vya jua. Maeneo ya ziwa Turkana kunatarajiwa pia kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa na kupisha vipindi vya jua. Nyakati za alasiri, mvua itaendelea katika maeneo mengi ya nchi. Maeneo yanayozingira ziwa Turkana kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi sawia na maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho, Kakamega, Nakuru na Eldoret na viunga vyake. Maeneo ya Nairobi, maeneo ya Meru na maeneo ya Nyeri kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa na kupisha vipindi vya jua sawia na maeneo ya Machakos, maeneo ya Kitui na vilevile maeneo ya Voi. Mwambao wa pwani kutaendelea kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa na kupisha vipindi vya jua vilevile. Tuangazie viwango vya joto ambapo joto litafikia nyuzi 36 katika maeneo ya Mandera na maeneo ya Garissa. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 25 na nyuzi 17. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Uwe na usiku mtulivu.